Okay, fresh. Bana, kama nakumbuka kipindi fulani vinyuma kidogo sisi tulikuwa wadogo wengine, Afande Sele ndo msanii ambaye alikabidhiwa zawadi ya gari. Hivi ilikuwa ni mwaka gani kwanza, na tukumbushe kidogo ilikuwaje Afande Sele akagawa ile zawadi ya gari?
Lile shindano la Mfalme wa Rhymes Tanzania, baada ya kuwa mziki unakuwa, unaheshimika, unatengeneza biashara, likaandaliwa shindano ili kujua ni nani ambaye anachangia kiasi kikubwa kwenye kutengeneza mashairi ambayo sababisha mziki huu kubalike mitaani, yani Mfalme wa Rhymes. Kwa hiyo shindano mimi nikawa bingwa 2004 kwa sababu nilikuwa naandika vitu vikubwa, vizito, jamii inavielewa, kiasi kwamba mziki wetu ukafikia hatua kueleweka, kukubalika na kuwakimbiza Wakongo ambao walikuwa wanatamba zamani na Defao zinani. Kwa hiyo nadhani nilishinda ile tuzo ni kwa sababu jamii ilitaka ijue ni nani anayeongoza gurudumu hili la kufanya mziki uwe biashara, uwe na elimu kwa jamii. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa 2004. Kwa kwangu mimi ilikuwa jambo kubwa sana, lakini pia kwenye tasnia ya mziki huu ilikuwa jambo kubwa sana ambalo limesababisha leo hii mziki huu umekuwa ndio mziki mkubwa, sio Tanzania peke yake, sio Afrika, ila duniani umekuwa mziki mkubwa sana, Bongo Flava.
Tumeona jinsi ambavyo muziki sasa hivi ulivyo, competition imekuwa kubwa sana. Yaani sasa hivi ukianza kutaja wasanii utaanza kutaja Diamond, utamtaja Harmonize, ALIKIBA.
Yeah.
Najua nawe upo na unaosoma muziki wa Bongo Flava jinsi ambavyo unaenda.
Of course, yeah.
Tamani usikia comment yako na competition ambayo ipo sasa hivi ya muziki wa Bongo Flava.
Competition ipo kubwa, lakini siku zote masikio hayapiti kichwa. Diamond ni wakati wake. Kama kipindi kile mimi niko Mfalme Rhymes, ulikuwa unigusi. Mimi ni wakati wangu na kufunika kivyo vyote vile pale. Kwa competition ipo na ni nzuri kwa sababu inaleta challenge, lakini bado masikio hayapiti kichwa. Diamond anabakia kuwa msanii mkubwa kuliko wote kwa sababu unaona kazi zake ziko international zaidi, hafanyi kazi kwa mihemko, labda kwa sababu fulani kafanya hivi na afanya hivi, anafanya kazi sababu ya soko linataka nini. Kwa kwangu mimi nadhani ni wakati mzuri, muziki umekua, Mondi anafanya vizuri, Konde anafanya vizuri. Mimi binafsi Kiba sipendi kumzungumzia sababu wanafanya muziki ambao ni Kiba ni msanii wa zamani, kwa sababu msanii mpya kwanza. Ni msanii wa zamani mno ambaye sio wa level za kina Harmonize. Kwa hiyo jamii au kuna baadhi, sio jamii, baadhi ya watu wanaforce Kiba awe mpinzani wa Diamond, lakini kweli kwamba mpinzani wa Diamond ni Harmonize, lakini Kiba hayumo. Yeye ni msanii kama kina Ben Pol wa kawaida, kama kina TID ambao walikuwepo zamani, walikuwa na wakati wao wakatoweka. Kwa hiyo mimi nafikiri ukizungumzia sanaa kama sanaa na competition yake, kwamba sanaa inakwenda juu, mziki wetu unakuwa haurudi chini, kutoka kwenye mziki wa Kitanzania, kutoka mziki wa Kiafrika, leo ni mziki wa kidunia. Lakini Mondi anaongoza na wenzake wanafuata kina RayVanny hawa, kina Harmonize, kina Kiba kwa mbali mno, sababu Kiba ni kama 9 tu, kwamba wasanii ambao walikuwepo wapo, lakini hawajafikia zile hatua ambazo kubwa kama kina nani hawa, kina Ben Pol hawa, ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu mimi mziki unapanda thamani kila siku na jamii inajua kuchagua pumba na mchele kutokana na wakati uliopo. Sababu kipindi hiki pia hata sisi tumekaa benchi, sababu sisi tunaimba message. Wakati huu mziki ushakuwa mkubwa, message ya nini? Wanataka kupari, wanataka vitu kufurahisha, kuondoa stress ili waongeze umri. Kwa hiyo kina Mondi ndio wakati wao wanafanya vizuri sana, kina Konde Boy. Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu mimi ni wakati sahihi wa wanamuziki kufurahia mafanikio ya tasnia yetu basi. Yeah.
Mara nyingi umekuwa ukimzungumzia vizuri sana Diamond na ukisema kwa sasa ndiye top katika mziki wa Tanzania. Kuna ukaribu wowote labda wako wewe na Diamond?
Ni mdogo wangu. Ni mtu pekee ambaye aliwahi kufuta akaunti ya Instagram yake jina lake akaandika mdogo wake Afande Sele. Alifuta akaunti ya Instagram kwamba ukifungua unaona mdogo wake Afande Sele Diamond, kwamba alinipa heshima ya kipekee sana. Lakini mimi pia sio fake, mimi simzungumzie bila sababu. Wanasema wazungu, always real recognize real. Mtu wa ukweli anamtambua ukweli mwenzie. Mimi simzungumzii Mondi kwa sababu Mondi sijaona naye muda mrefu sana, wala siongee naye kwenye simu muda mrefu sana, ingawa ni mwanangu, lakini nazungumzia yale mazuri anayoyafanya ambayo kimsingi hayamsaidii yeye, yanasaidia tasnia nzima. Lakini imefikia hatua Diamond anasaidia nchi, anasaidia lugha ya Kiswahili, dunia ijue. Kwa hiyo mtu wa namna hii anatakiwa kupewa moyo na watu kama sisi ambao tunajua vitu vya ukweli.
Hatuongei kupambana tu kwamba akifanya jambo baya tunasema, lakini alafu Diamond yamekuwa ni ukombozi, sio kwa nchi ila kwa bara zima la Afrika, kama itoshi kwa utamaduni wetu. Kwa hiyo namzungumzia kwa sababu hiyo tu, sio kwa sababu labda napigiana naye simu au naonana naye kila siku. Najua anaheshimu mno, lakini ana maisha yake, namwachia maisha yake, ila namuongelea kwa sababu ya mchango wake tu. Sababu mimi siku zote naongelea vitu vizuri. Kwa mfano mimi Magufuli namsifia sana Rais Magufuli. Kila siku naongea Magufuli Magufuli, sio kwa sababu yuko CCM, sio kwa sababu yeye ni rais, hapana, ni matendo yake mazuri kwa nchi namuongelea. Kwa hiyo Diamond namuongelea kwa matendo yake mazuri kwa tasnia yetu na nchi yetu. Ni hivyo tu, sio zaidi ya.
Babu Tale amekuwa mbunge Morogoro sasa hivi. Kabla hajafanya hayo maamuzi, aliwahi kushirikisha labda kwamba anahitaji kuchukua jimbo kule Morogoro?
Hamisi ni mdogo wangu Tale. Sio leo, toka wanaanza kujifunza muziki na kina Madii kwenda Bongo Records, wananipigia simu mimi, kwa sababu mimi ni wa Morogoro, wao ni Waluguru. Mimi nimeongoza njia. Lakini kabla hajawa mbunge, hajagombea ubunge, alikuja Morogoro. Tukafuata tamasha ya Morogoro ya kijani, nilikuwa naye. Akaniambia, nikamwambia Hamisi unafaa, unaweza. Ndugu zako kule milimani wamekosa uwakilishi muda mrefu. Wewe Hamisi una akili, unaweza kuwasaidia Waluguru wenzako. Kwa hiyo aliniuliza na nikamshauri, na ninashukuru kwamba leo kafanikiwa, kwamba sio yeye. Mimi najua alifanikiwa sio Tale. Tale ana maisha yake, ana mambo yake mengi hata bila ubunge. Ila waliofanikiwa ni wale wanaowaongoza. Yaani Morogoro imefanikiwa kwa sababu Tale ni mbunge, sababu Tale ni mzalendo, Tale ni mtu mwenye akili, Tale ni mtu ambaye ametosheka, anajitoa. Kwa hiyo aliniuliza nikamshauri na amefanikiwa, nafurahi. Ni hivyo tu ya.
2020 na katika sasa hivi, tuseme imeshaisha tayari. Wewe kama brother na umekuwa kwenye game kwa muda mrefu na unaufahamu vizuri sana mziki, ukiambiwa utoe tuzo ya msanii bora wa kiume na msanii bora wa kike kwa mwaka 2020, ni kwa nani na nani ambaye utazipeleka hizo tuzo?
Swali la kijinga lakini zuri, gumu, gumu sana. Sasa la kijinga kumbe zuri, kumbe gumu. Msanii bora ni Diamond peke yake wa kiume, na wa kike ni Zuchu. Kwa sababu Zuchu mtoto wa nyoka amerithi uimbaji kwa kizazi chake. Mamake ni mwimbaji mkubwa, mamake hajawahi kushuka chati kwenye kuimba. Kwa hiyo sio ajabu Zuchu kuwa vile. Ni kama vile leo mtoto wa Maradona aje kuwa star wa ufungaji magoli. Ni kawaida. Nyoka hazai chura, nyoka hazaa nyoka. Ndio maana watu kama kina Nandy hao, okay, walifanya vizuri. Kina nani hao wengine? Nani hao Nandy na mwenzake kwa 28 nani yule wa THT kule. Walikuwa wasanii wazuri sana. Lakini watu kama Nandy kwenye kila kanisa wanawakuta wale waimba kwaya. Kila kanisa wapo. Ila Nandy alikuwa na promo ya ziada akakuwa juu. Ila hana sauti ya ziada. Hana kitu cha ziada. Yeye ni msanii tu ambaye anaimba imba kama wanawake wengine wengi makanisani. Kajifunzia kwenye kwaya. Lakini Zuchu ni mtoto wa nyoka. Zuchu ni kama kina Mbilia Bel, ndo mama yake lebo zake zile. Kwa kwangu mimi msanii wa kike bora kuliko wote ni Zuchu. Wa kiume ni Mondi tu. Hakuna zaidi ya hapo. Sababu sio mimi, hata jamii inaonesha. Leo hii ukipiga nyimbo ya Zuchu ndio inayopendwa. Hawa kina Nandy wanakuwa kama wasanii wa kawaida, kama vile kama Nandy ni Bahati Bukuku aliyochangamka, au ni Jennifer Mgendi aliyo sharp. Lakini Zuchu ni mtoto wa nyoka. Jasiri aache asili. Zuchu amerithi kwa mama yake, mama yake amerithi kwa bibi yake. Kwa hiyo wale ni kizazi cha muziki tu cha kuimba. Ndio ukimsikia Zuchu unamkumbuka Rahma Shari wa zamani, unamkumbuka Mbilia Bel, unamkumbuka Shalamwana, watu ambao waliweza kuimba kipindi ambacho hamna kubebana na mitandao. Lakini hawa wengine mitandao imewabeba. Kama unafahamu Nandy alikuwa ni nani pale THT, unafahamu Rest in Peace Brother Ruge alikuwa ni nani wake. Kwa sio ajabu Nandy kushaini kipindi kile. Ila kipindi hiki kaja Zuchu ambaye yuko real, huwezi kumuona Nandy. Sababu kina Nandy wako wengi kwenye makanisa ya Lokole, kwenye Anglikana, kwenye Lutherani, waimba kwaya wengi tu. Lakini Zuchu ni natural, super natural kwenye kuimba. Kwa namba 1 Mondi inaonekana, namba 2 Zuchu kwa kike inaonekana. Iko hivyo.
Neno kwa wasanii wa Bongo Flava, nataka uwape neno kwa sababu wewe upo kwenye game kwa muda mrefu na naamini ulikuwa umesoma kila kitu ambacho kinaendelea kwenye muziki huu. Na of course najua kuna vingine vikao vinakukwaza labda. Wape funzo wasanii wa Bongo Flava.
Waende na wakati. Usilazimishe kuimba hip hop ngumu, mabiti ya nku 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 nku, ishapitwa na wakati. Lainisha kama kwenye darasa vile, unalainisha, unatoka, unapata hela. Hasa wasanii wa hip hop wanapenda kuamini kwamba hip hop ni kitu kigumu kisichoeleweka. Mnakuwa wajinga, hampati hela, mnafeli maisha, mnakuwa ombaomba. Ushauri wangu wasanii wabadilike, waende na wakati. Kama leo dunia inataka muziki wa kucheza, nao imba muziki wa kucheza. Sio unaangalia wimbo ngumu tu ili uonekane wewe mgumu kwa masela. Itabakia nyimbo yako unasikiliza wewe na masela mavi wenzako. Lakini watu wa akili wenye hela hawanunui nyimbo yako, sababu umeng'ang'ania ujinga tu. Kwa ushauri wangu, wasanii waende na wakati. Waangalie singeli. Leo singeli bila kina Harmonize, kina Diamond hawa kupambana, leo singeli ingeemeza hip hop mdomoni. Hip hop sio haina nguvu kuliko singeli. Hata hapa jukwani mtu wa singeli anaamsha kuliko mtu wa hip hop. Sio unaelewa? Ila watu wa kuimba wanaamsha kuliko singeli. Sio unaelewa? Kwa sababu watu wa hip hop wamelemaa, wanaamini kwamba hip hop ni kuimba mambo magumu tu yasiyoeleweka. Kumbe muda sio huo. Unapita na gari ya tingatinga au four wheel drive. Ikiwa lami unapita na Altezza ndogo ndogo. Kwa leo hii muziki wa Bongo Flava ushakubalika. Barabara sisi matingatinga tumeshoka barabara. Ishakuwa clear. Huna haja ya kupita na Land Cruiser na foil. Tumia gari ndogo hata Velosa unatembea. Imba muziki laini ambao watu wanaupenda, upate hela ufanye maisha. Kuliko kuimba magumu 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 ili uonekane wewe hardcore, kumbe unaonekana fala tu kwenye watu wanaotafuta hela zao. Ndio ushauri wangu.
Afande Sele anarudi kwenye game la muziki wa Bongo Flava au sasa hivi anatulia kwanza?
Nani?
Unarudi kwenye game au tunatulia kwanza tunasoma mchezo?
Mziki sio kandanda, huwezi kustaafu. Mziki sio mchezo wa umri. Niko benchi lakini natafakari kutokana na wakati uliopo. Kama nitaweza kuwa na mood na feeling za kipindi hiki nitarudi, ila kama siwezi sirudi tena. Sababu ni bora kulinda heshima kidogo ulionayo kuliko kurudi kuipoteza. Malijendari wengi wanarudi hapo wanajiaibisha. Mimi sipendi kuaibika.
Okay, ukizungumzia Morogoro huwezi kuacha kumzungumzia Afande Sele, na amekuwa alifanya vizuri sana tena kwa muda mrefu, lakini wasanii ambao wanatokea Morogoro ambao wa sasa hivi wanakuja wanafanya vizuri alafu wanapotea. Ilhali wanadumu kwa muda mchache sana katika game. Ni kwa nini sasa na vijana ni wa Morogoro?
Ni ujinga, hawajui kama mziki ni identity, utambulisho. Wewe umetoka na mziki wako ukivuma, huyu wa Morogoro, watu wa Morogoro wakusapoti, Watanzania wakujua. Ukishavuma unahama, unahamia Dar, uonekane wa mjini. Ndio wanapotea hivyo. Wadogo zangu wengi sasa hivi wanaonekana kama kuku tu kwa sababu ya kuhama. Mimi sijahama nyumbani kwetu, sababu Morogoro ndio imesababisha mimi niibuke kupitia maneno yao, mambo yao najifunza. Sasa leo nikiwa maarufu na hama Morogoro, maana nabeba melody za watu wengine, feelings za watu wengine ambao sio wa kwetu. Na siku zote alompandisha mbwa juu ya mti ndio anaweza kumshusha, sababu mbwa hawezi kupanda mti. Kwa hiyo wewe msanii umeibuka ukiwa Morogoro, watu wa Morogoro wamekubeba, umekuwa juu, baadaye unahamia Dar, uonekane wa kidadaa, lazima upotee. Wewe ni fala kinoma, unahama nyumbani, wewe mpumbavu kabisa.
Okay, asante sana.